Kwamba ili kujihakikishia usalama wa chakula kuanzia ngazi ya kaya, wananchi wahifadhi akiba ya kutosha ya chakula kipindi cha mavuno na waweze kuuza tu ile ziada kwa sababu wakiuza chakula chote inaweza ikawa ni tatizo, kwa sababu nchi zinazotuzunguka wengi wana changamoto ya chakula. Niwahakikishie kwamba sasa hivi tuko vizuri na mpaka sasa hivi tuna stoko ya kutosha, na tunachotaka kufanya, kwa sababu mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu ni kipindi ambacho huwa ni kibaya sana, ni kigumu kwa wananchi walio wengi, hasa wale wenye vipato vya chini. Kwa hiyo sisi upande wa NFRA tumejipanga na tunategemea tu hiyo tathmini ya mwisho ikishatoka tu sisi tutaanza kushughulikia hayo maeneo na yale mengine ambayo tutakuwa tunaelekezwa na viongozi wetu. Kwa hiyo huo ningependa nikuhakikishia hivyo kwamba tuna akiba ya kutosha. Vile vile hadi sasa wakala ina uwezo wa kuhifadhi tani 341,000, na hizi tani 341,000 zimegawanyika kwenye kanda hizo 8. Sasa utekelezaji wa majukumu yetu, kama lile la kwanza nililosema la kununua na kuhifadhi nafaka, sisi utaratibu wetu huwa tunanunua nafaka kwenye maeneo yale yenye uzalishaji wa ziada, na tunanunua hasa kwa kuzingatia uziada ulio katika kanda hizo, na tunanunua kwa wakulima, tunanunua kwenye vyama vya ushirika, tunanunua vile vile na kwa watu mbalimbali ambao ni wazalishaji. Lakini kipaumbele tunatanguliza wakulima, vyama vya ushirika ndio wengine wanafuata. Na katika kipindi cha mwaka 2020, 22, 23 wakala umepanga kununua jumla ya tani 100,000. Na hivi sasa tunavyoongea tunaendelea na ununuzi kwenye zile kanda zenye ziada. Jukumu lingine ni kukabiliana na upungufu wa chakula nchini. Na katika kukabiliana na upungufu wa chakula nchini kuna aina mbili za upungufu. Kuna upungufu ule ambao watu wanakuwa na uwezo wa kununua lakini hawana chakula cha kutosha. Kwa hiyo ni jukumu la wakala kupeleka maeneo hayo, na wakati tunapeleka huwa tunapeleka kwa bei ambayo ni nafuu ukilinganisha na bei zilizo kwenye maeneo hayo. Upungufu mwingine unakuta maeneo yale wananchi hawana uwezo wa kununua chakula. Kwa hiyo baada ya kuangalia, kufanya tathmini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, wakishafanya tathmini, wakishirikiana na halmashauri husika pamoja na wizara yetu ya kilimo, then baada ya hapo huwa tunapewa maelekezo kupeleka chakula maeneo hayo cha msaada. Jukumu lingine la wakala ni kuzungusha akiba ya chakula au ya nafaka. Sisi utaratibu wetu ni kuweka chakula kwa muda wa miaka 3. Hata kama ni kizuri, lakini baada ya hapo tunatakiwa tukiuze ili tuweze kununua chakula kipya. Huwa tunauza aidha kwa faida au tunarudisha tu gharama ile au kwa chini ya gharama tuliyozalishia kutegemeana na ubora wa hicho chakula. Wakala umeweza kuongeza ununuzi kutoka tani 50,000 katika mwaka wa 2020-21 hadi tani 100,000, zaidi ya 110,000 katika mwaka 2021 na 2022. Na vile vile tumeweza kuongeza akiba ya chakula. Kwa miaka takribani kama mitatu hivi, wakala ulikuwa unakuwa na kiasi kidogo cha Cha akiba kwenye maghala, lakini tumeweza kuongeza kwa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa katika awamu ya sita ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ingine ambayo ni mafanikio, tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kupunguza mfumuko wa bei katika baadhi ya maeneo katika nchi yetu. Na haya maeneo ambayo tumepunguza kwa kipindi cha kuanzia Julai ni kama yafuatayo. Mpaka sasa hivi timu zetu ziko huko, tumepeleka mahindi. Katika haya maeneo tathmini iliyofanyika ni kwamba bei za mahindi zinalala kati ya 1000 kwa kilo mpaka 1600. Kwa hiyo tumepeleka chakula huko katika halmashauri zifuatazo. Tumepeleka Sengerema, Geita, Nzega, Liwale na Chingwea, Longido, Loliondo na Monduli. Julai mpaka sasa hivi sehemu za mradi tatu zimeshakamilika na tumeanza kuzitumia. Sehemu hizo ni Babati ambako kuna maghala yetu pale, na sehemu nyingine ni Kanondo, Sumbawanga pamoja na Mpanda Katavi. Kule katika maeneo hayo yote matatu tumeongeza jumla ya tani, uwezo wa kuhifadhi tani 90,000. Kwa hiyo katika yule uwezo wa awali tuliokuwa nao wa tani 251,000 mpaka sasa hivi, kwa hiyo umepanda mpaka 341,000. Na site zingine tano au sehemu zingine tano ambazo ni mkoa wa ni kanda ya Shinyanga, Dodoma, Songwe, Ruvuma na Njombe. Huko utekelezaji wa mradi huu unaendelea na mpaka sasa hivi uko kwenye asilimia 85.